Dawa na Vipodozi sura 219 ina jukumu la kudhibiti ubora na usalama wa chakula, dawa, vipodozi na vifaa tiba kwa lengo la kulinda afya za watumiaji wa bidhaa hizo. Pamoja na kazi nyingine za kiudhibiti ambazo wengi tumekuwa tukizungumza na tumekuwa tukipeana taarifa mbalimbali, leo ninapenda kuzungumzia kuhusu mkakati wa TFDA katika kuhakikisha kuwa dawa zilizoko katika soko zinaendelea kukidhi vigezo vya ubora kama zilivyokuwa wakati zinasajiliwa kwa mujibu wa sheria, kanuni, miongozo na taratibu za udhibiti. Na niseme kwamba ukiacha kufuatilia masuala ya ubora, lakini pia tunafuatilia masuala ya usalama na mfumo wa kufuatilia usalama wa dawa katika soko. Kwa maneno mengine, kufuatilia madhara yatokanayo na matumizi ya dawa ambao kitaalamu unajulikana kama pharmacovigilance au adverse drugs reactions monitoring. Unafanya kazi vizuri hapa nchini tangu mwaka 1989, na mfumo huo umeendelea kuboreshwa mwaka hadi mwaka, ambapo mwaka 2016 kama mnakumbuka, pale TFDA makao makuu, Mheshimiwa Waziri alizindua mfumo wa utoaji taarifa za madhara ya dawa kielektroniki kwa kutumia simu za kiganjani. Nataka hizi tofauti mbili mzipate vizuri kwamba kuna kufuatilia ubora wa dawa na pia kuna kufuatilia usalama wa dawa. Kwa hiyo hii ya usalama tulishazungumza mwaka jana, kwa hiyo safari hii nitazungumzia kuhusu ule mfumo ambao unafuatilia usalama, ubora wa dawa. Habari, kabla ya dawa kusajiliwa na TFDA kwa mujibu wa sheria na hatimaye kuruhusiwa kuingia katika soko, dawa hizo zinafanyiwa tathmini ya ubora, usalama na ufanisi sanjari na ukaguzi wa mifumo ya utengenezaji bora wa dawa kiwandani. Kwa hiyo mzalishaji analeta maombi TFDA, tunafanya tathmini ya nyaraka za kisayansi zilizotumika zinazoonyesha jinsi dawa ilivyo salama, jinsi dawa ilivyo bora na jinsi dawa inavyofanya kazi. Lakini pia wakati wa tathmini hiyo pia kuna uchunguzi wa kimaabara pale inapobidi, na vile vile ukaguzi wa kiwanda kuhakikisha kwamba kuna wataalamu, kuna mifumo ambayo inahakikisha kwamba kila toleo linalotoka katika kiwanda basi kinakidhi vigezo hivyo vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria na kanuni mbalimbali. Na dawa zilizosajiliwa na TFDA baada ya kujiridhisha na tathmini hiyo na ukaguzi wa kiwanda zinaruhusiwa kuingizwa nchini aidha kutoka nje ya nchi au zile zinazozalishwa na viwanda vya ndani nazo huruhusiwa nazo kuingia katika soko kwa ajili ya matumizi kupitia vituo vya umma na vile vile vituo vya binafsi. Na dawa zilizosajiliwa zinapokuwa katika soko, pamoja na kwamba zimefanyiwa tathmini wakati inaruhusiwa, taratibu za udhibiti na miongozo ya kimataifa na hasa inayosimamiwa na Shirika la Afya Duniani inazielekeza mamlaka za udhibiti kufuatilia kama zinakidhi vigezo vilivyowekwa wakati wa usajili muda wote wa uhai wa dawa. Kwa hiyo dawa zilizosajiliwa zinapokuwa katika soko zinapaswa kufuatiliwa endapo zinaendelea kukidhi vigezo vya ubora hadi tarehe ya mwisho ya matumizi yake, yani expiry date. Utaratibu huu unajulikana kitaalamu kama post marketing surveillance. Vigezo vinavyotumika kuchagua dawa zinazofanyiwa ufuatiliaji ni pamoja na dawa zenye matumizi makubwa, dawa za kutibu magonjwa ya makundi maalumu kama vile watoto, kina mama wajawazito. Lakini pia kigezo kingine ni dawa zenye historia ya kushindwa kustahimili mazingira mbalimbali ya usafirishaji na utunzaji. Kuna baadhi ya products ambazo tunasema kwamba ni unstable, kwamba ni lazima ufuatilie kwa sababu kulingana na mazingira ya utunzaji ni rahisi sana kubadilika na kupoteza ule uhai wake kwa kutokana na aina ya kemikali iliyotumika kutengeneza. Lakini ni dawa muhimu kwa ajili ya kutibu ugonjwa fulani. Kwa hiyo lazima uwe na utaratibu wa kuzimonita na kuzifuatilia kama kweli zinaendelea kukidhi vigezo. Kwa hiyo kama nilivyosema, kila miaka mitatu mitatu tuna program za kufuatilia dawa fulani kwa muda huo mfululizo. Kwa hiyo kipindi kimalizika unakwenda kwenye safu nyingine, kwa sababu dawa zote huwezi kuzimonitor kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa kipindi cha mwaka 2016-17 pia tumekuwa na utaratibu huo wa kufanya uchunguzi, ufuatiliaji wa dawa.